Yes, mtazamaji wa Tupo Digital, moja kwa moja kutoka katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Stade de Lupaso. Siku ya leo ni mchezo wa robo fainali klabu bingwa barani Afrika kati ya wenyeji Simba Sports Club wanakwenda kujitupa dimbani dhidi ya mabingwa watetezi Al Ahly kutoka katika ukanda wa UNAF. Simba wanatokea katika ukanda wa Afrika ya Mashariki, na hapa nipo katika dimba la Benjamin Mkapa. Mashabiki tayari wameshaanza kujongea jongea katika uwanja huu kwa ajili ya kuishuhudia mnyama mkali Simba. Mambo mzima kabisa, kwema?
Poa, mzima. Kwema.
Naona shamra shamra ni hapa.
Yaani shamra shamra ya aina yake.
Pengine leo tutarajie mchezo wa aina gani wewe ukiwa kama shabiki?
Yaani mchezo wa leo kuna jitu litachinjwa halijaelekezwa kibla.
Jitu litachinjwa.
Al Ahly na maisha Waarabu.
Uarabu. Mabingwa watetezi wale.
Mbona ubingwa wa mtu sana watusumbua? Mbinu tu. Unaweza ukawa mtoto mdogo ukampiga mkubwa. Hujawahi kuona hiyo? Hujawahi kuona mdogo anampiga mkubwa?
Unaona?
Sasa mimi sina wasiwasi na timu yangu.
Mara kadhaa mmekuwa mkicheza na Ahly lakini mmekuwa mkishinda, lakini ushindi wenu umekuwa ni draw. Mechi za nyuma zilizopita katika mashindano mapya mmeenda sare, wamewang'oa nje. Pengine wewe unazungumziaje hii?
Ukijua hivyo sasa ni wakubwa. Ukijua hivyo Simba ni wakubwa. Kama si mkubwa huwezi timu kama ile pale ukatoka naye moja moja au mbili mbili. Kwa hiyo ushamjua alivyo na ndio maana akusumbui. Wao ushaona si hii mechi watu wanaiongelea sana au media zinaongelea sana. Ila kuna watu, ila sisemi.
Wanasema Simba mkijitahidi sana ushindi wenu, nafasi yenu ni hapa hapa robo finali. Je, mmejipangaje wewe kama shabiki kwa mwaka huu?
Mimi nataka wao wanaotuangalia leo, leo Simba inasimamisha dunia. Inasimamisha dunia. Wachezaji wetu hao wanawasema oh sijui nini sijui nini, tunataka Tanzania, tunataka ulimwengu wajue Simba kina nani. Na ndio maana umeniona hapa nimekuja.
Umekuja kutokea wapi mama?
Mimi nimetoka Buguruni.
Umekuja na watoto nini, naona fresh hapo.
Fresh kama mwezi mtukufu tayari tumebeba mambo, na mtu ukiwa umefunga na mtu ukiwa kwenu, pesa kwenu utuzwa.
Kwa hiyo tuseme leo mnashinda goli ngapi hapa?
Yaani ninachokwambia goli 4-3. Tunataka Mwarabu akitoka hapa wanaita Lupaso kwa Mkapa achechemee pale airport, wamekuja na mapipa. Mapipa yale utaona maji yana upupu.
Hebu hesabu ngapi? Hesabu moja.
4-3. 1 2 3 4. Nataka Mwarabu pale airport aende, yes katoka airport ataenda bandarini ndo atajua airport. Na huku kajeruhiwa anachechemea.
Napigwa mpaka changanyikiwe.
So
Nani anafunga hizo?
ninavyoaminia timu yangu. Sasa nikamsema fulani kwa sababu ile crew yoyote yule yuko tayari, akipasiwa anafunga. Chama anafunga. Pale hamna mtu anayetegemewa kama nchi fulani fulani.
Ndio.
Leo Tanzania. Na nikimtaja mtu wao sana tuwekea mafumbo na sisi tunawekea mafumbo. Wanasema sisi leo tunakuja kufagia uwanja. Na maana ya kufagia uwanja mimi nakubali. Mimi mwanamume nafagia uwanja, kesho wanawake wanakuja kuni kusasambua.
Hivi kesho kina nani wanacheza?
Wewe hujui bwana, atakuweka katika mabano. Watu fulani wanaogelea maji bondeni na hivi mafuriko, akili mbaya, chura wanalia kule. Mimi niko mjini, mimi mtoto wa mjini, Sunderland.
Walicheza finali msimu uliopita.
Final wanaenda kimchongo mchongo ile.
Champions League Confederation Cup.
Wewe muulize mtoto hata alitoka tumboni kwa mama yake, ukimwambia Simba anashtuka kwanza. Timu kakaangu.
Sawa, mama ametoka Buguruni, naona mtoto kashaandaa iftari fresh kabisa hapo, inakuwaje?
Poa, shikamoo.
Mwanao mzima? Wewe unapenda nani pale Simba?
Onana.
Onana. Anashinda goli ngapi leo?
5.
Bana, mtoto kasema goli 5, yani 1 2 3 4 5. Anafunga nani?
Chama na Onana.
Chama na Onana. Yaani Chama anafunga mangapi, Onana mangapi, au anafunga yote wawili?
Chama mawili, Onana matatu.
Bana, mambo yametaradadi katika dimba la Benjamin Mkapa. Kijana mdogo kabisa ameshikia iftari. Anasema Simba anachomoza na kono la nyani. Onana atafunga matatu lakini Chama atafunga mawili.